Kwa siku ya leo tupo hapa zizini. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 5 2024. Tumepokea vifaranga vyetu vya layers kutoka Silverland. Hivyo vya vifaranga 718. Siku ya leo ndio siku ambayo tunaanza safari yetu ya ufugaji sasa rasmi. Bachi ya kwanza kwanza hii tumepokea vifaranga 718. Tutapambana navyo kwanza kwa muda wa wiki 2 wiki 3. Vikishatoka kwenye brooder tutafanya oda nyingine, bachi ya pili tutaingiza kwenye brooder ili tuone ufugaji sehemu utakapotufikisha. Naamini safari hii tutatoboa. Safari hii tumejiandaa vizuri kwa kweli. Brooder lipo pale, vifaranga 718 vipo ndani tayari humo. Tumeshawasha jiko, tushawapa maji ya awamu ya kwanza glucose, tushawapa chakula, wanaendelea wana boda boda tu kidogo kidogo pale na maisha yanaenda. Wiki ya kwanza itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni wiki ya kukesha. Unalala dakika 10, unakesha upo macho masaa mawili matatu ili kuhakikisha joto la kutosha, hamna ubaridi kwenye brooder, na kuhakikisha wanakula vizuri, wanakunywa maji ya kutosha ili wakue vizuri, na baadaye huko wakati wa kutaga waweze kutoa matokeo mazuri. Wiki ya kwanza, ya pili kwa kweli tutapambana nao mdogo mdogo. Baada ya wiki ya pili au ya tatu naamini ndio tunaweza tukatoa kwenye joto sasa, tukawaongezea pia sehemu ya brooder au kwenye zizi, wakakaa kwenye zizi kubwa sasa, wakawa wanachangamka, wakawa wanapambana wenyewe sasa na joto lao wenyewe, ambao watakuwa washakuwa tayari na mabawa na manyoya ya kutosha ya kukinga ubaridi, naamini watakuwa wanafaa. Ila kwa wiki ya kwanza, kuanzia leo siku ya kwanza mpaka wiki ya pili ya tatu itakuwa ya mapambano kwa kweli. Ndio hiyo wadau wetu wa Mutafarm, tunaomba mtu support kwa kusubscribe, kushare na watu wafugaji wengine ambao mnawajua au mnawafahamu, ili waweze kusubscribe na wao wa kwanza kupata video zetu pale tunapo post. Kwa hiyo tunaomba mtatusupport. Tunawashukuru kwa yote, kwa kuchukua muda wenu kufuata video zetu. Mungu awabariki. Tupo pamoja. Bye.